Bana, kwenye usiku huu wa film Bugatti sasa hivi tunamuona ameingia na Zaiylissa, moja kati ya couple nzuri sana na couple bora ambayo this time ina trend. Uko sawa Anodi? By the way, Zaiylissa na Bugatti mmependeza sana. Hongereni.
Asante.
Tunatamani kujua Zaiylissa ni mtu gani, labda pengine leo amekuvalisha. Ni Haji ambaye amekwambia Zaiylissa leo inabidi udress hivi, au na kuna stylish yote amehusika kwenye mavazi yako leo?
Kuna stylish, ana collection.
Yeah. Tutegemee nini sasa leo kwenye usiku wa film? Wewe ni moja pia kati ya mtu ambaye upo kwenye categories, uko nominees. Tutegemee leo kushinda tuzo za Zaiylissa?
Hapana, mimi siko kwenye no category yoyote.
Haupo?
No.
Kwa hiyo tulivyoona tumeona vibaya labda. Kitu gani labda pengine leo unaki expect? Unatamani kuona nini leo?
Muulizeni maswali haya jamani.
Nakuja tutama. Brother, habari?
Usiku huu wa tuzo za filamu Tanzania.
Salam, mambo.
Brother, tumekuwa tukikuona unatoa sana support kwenye event tofauti tofauti. Tumekuwa tukikuona kwenye event za music, lakini pia leo upo kwenye usiku wa tuzo za Azam. Kitu gani hasa ambacho kimekuvutia leo mpaka ukaamua kufika hapa?
Mi kwanza ni mdau wa film na ni balozi vile vile wa Azam. Kwa hiyo jambo la Azam analionyesha kama balozi lazima niwepo, lakini ni mdau wa film na rafiki yangu ni mdau, yeye ni mcheza film, kwa hiyo lazima nije kuwaunga mkono. Yes.
Unajisikiaje kuwepo kwenye red carpet pamoja na Zaiylissa? Tumeona kwenye mitandao vitu tofauti tofauti, lakini still leo mmependeza kabisa, upo na Zaiylissa. Unajisikiaje kwa kwenye red carpet?
Ukiwa na kwenye red carpet na mtu unayempenda unajisikiaje? Swali obvious. Najisikia vizuri, najisikia furaha.
Sawa. Bugatti, mahusiano yako wewe na Zaiylissa umekuwa ukiyaficha ficha kwa muda mrefu sana. Hivi karibuni nadhani ni one week nyuma ndio umetuandikia rasmi sasa kwamba umewaonesha watu nipo kwenye mahusiano na mtu fulani. Ni kitu gani hasa labda pengine nyuma kilikuwa kinakufanya mahusiano haya yawe ya siri?
Kila kitu lazima kwanza uridhike, unajua ukimexpose mtu maana yake usharidhika, na ushaona huyu tutafaa katika mahusiano na pengine kwenye ndoa. Kwa lazima kwanza upime. Unajua na sisi binadamu tushagongwa gongwa na vijusi jusi na vijoka joka, kwa hiyo ili umexpose mtu lazima ujiridhishe 100%, na sasa nimeridhika na ndio maana niko naye hapa.
Sasa Bugatti, unaweza kuwajibu baadhi ya watu ambao wanasema mahusiano yako wewe na mtu mpendaye wanaona kama hayatakuwa na muda mrefu sana.
Sasa mimi nitawazuia watu kusema, kwani wao ndoa za kwao, baba zao, mama zao, shangazi zao wote sisi zimevunjika. Kwa nini wasianze kujadili hayo? Hapo nani ambaye katika familia yake hamna ndoa ambayo imevunjika? Anaandika hivyo utakuta yeye keshaachwa na mabwana 100. Mabwana tu wa kawaida 100, lakini yeye anazungumzia swala langu mimi na Zaiylissa. Kiachana tukikuliana mhusu nini? Kwa sababu hao ni mahusiano yetu sisi, mimi na yeye. Na kwa nini watu waombeane mabaya? Kwa sababu utakuta mtu anasema hivyo, baba yake na mama yake wote kila mmoja yuko kwake. Dada yake au kaka yake, huyu kaka yake yuko huku, shangazi yake yuko huku, mjomba wake yuko huku. Vipi uzungumzie mahusiano? Kwa sababu angalia na kwenu familia yako ina wangapi ambao washapewa talaka? Wewe mwenyewe ushakutembea na mabwana wangu. Kwa sababu wengi wanaandika hivyo ni kina mama ambao ni jealous kwa huyu. Hamna chochote. Jealous.
Unavyoona pengine mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano anapigwa mawe kwa namna moja au nyingine, huyu dada akafanya vile, huyu dada vile. Wewe kama mtu ambaye unakuwa naye karibu, tunamalizia kaka, wewe kama mtu ambaye unakuwa naye karibu, waga unajisikiaje?
Mimi sijali wala sijali. Yaani mahusiano, yani kusema wakisema, I don't care. Yaani najali nini?
Kama unavyoona Zaiylissa na Bugatti ndo kama hivyo wanavyoingia ndani kwenda kushuhudia Usiku wa tuzo. By the way, wamependeza sana kama unavyoona. Leo naweza nikasema Zaiylissa inawezekana ni most the beautiful lady ambaye amependeza kuliko wanawake wengi ambao tunawaona humu. Huyo ni Zaiylissa na Bugatti wanaingia ndani kwenye usiku wa tuzo.
Manara TV.